Kama ulivyo umoja wetu wa ICDT wa Ikizu Community Development Trust, kwamba tunahitaji tujumuike pamoja tuanze kuiangalia maendeleo ya nyumbani. Huu ni mwanzo, ni mwanzo wa kuanza kualikana, kukaa pamoja, kuwaza kwa pamoja katika kuyajenga maendeleo ya nyumbani. Hili tukio tutakuwa tunalifanya kila mwaka. Leo tumejifunza mengi, tumeangalia ile sehemu ya rada ya Mjerumani alikuwa anaitumia katika vita vya kwanza vya dunia kati yake na Waingereza. Tumejifunza juu ya historia kubwa.
Dr. Kandole Msiki, Jumuiya ya Waikizu tumeamua kuweka historia mpya. Tunataka kuunganisha historia yetu kuanzia kilima cha Chamuriho. Mlima huu ni mlima wa historia, wanataka tuunganishe pamoja na mambo yetu ya kisasa. Kwa hiyo jumuiya ya Waikizu kwa pamoja, kwa umoja wetu, kwa jumuiya yetu Tanzania nzima, tumeitana Tanzania nzima wote watu tumetoka Dar es Salaam, wametoka Kigoma, wametoka Mwanza, Arusha, Butiama, wamekuja hapa kwa nia moja tu, kutuunganisha Waikizu tuweze kuwa kitu kimoja.
Naitwa Ezekiel Guti, ni mkuu wa usafara wa utamaduni na hamasa. Sehemu hii tunaita Nyamkwereri, ndilo eneo la mwisho katika kilele chetu. Nia yetu kama walivyoeleza wengine, sipendi kupoteza muda sana, ni kuhakikisha kuungana, tujaribu kuangalia fursa ambazo tunaweza kuzitumia kuona kwamba mlima wetu huu tunaweza tukautangaza na ukawa katika namna nyingine ya kuleta maisha mbadala ya eneo letu hili.
Ninaitwa Jackson Kemenya, ni mzee wa mila na matambiko. Tumekuwa na imani kwa watu wanaoishi mazingira haya, hususan pale mvua zinapokuwa zinakosekana. Ili tuweze kufanikisha, kwa maana kwamba twende kwenye imani yetu ya mafanikio ya mvua, huwa tunakwenda kuabudu kwenye mlima huu, lakini hatuwezi kwenda kuabudu kwenye milima hii kabla hatujafikia hawa. Huwa tunahesabu ni kama watoto wa mlima huu. Tumewatengeneza kama watoto 6 au 8, kwa maana ya kuwaenzi. Tunawaenzi kwa kulinda yale mazingira, kwa kuyahifadhi. Hatutaki miti ikatwe, tunataka miti iendelee kuwepo kwa sababu hapo ndipo maisha yetu yalipo. Tukienda kuomba mvua huwa tunaipata kwa wakati.
Naitwa Joseph Muhuri Webiro Nyabosogisi. Huu msitu ipo mitatu, kuna msitu huu wa Nyakame, kuna msitu wa Mwiganda Kwigoto, kuna msitu wa Nyamang'uta kwa Magongo. Hii misitu wazee walikuwa wakitaka kupitisha umo sana kwa ajili ya kuleta mvua na orokoba kwa ajili ya kulinda nchi. Lazima waanzie kwenye misitu, ndo wanaenda kwenye miti mikubwa, alafu sasa wanaenda kwenye mipaka ya nchi.
Lero nyantakizurwa kulilili umwano gwikizo nyantakizurwa mbane ikizurigire chamuri kogegorosha chamuriho renda kokora mapinduzi ga maendeleo mbane ho turenda batali baze kugenda chemuto kugenda mbane he mukawa mara wilaya buna na utokezere mbane he abafadhili bano bakokora mangana gano mbane bagakore bwa heno.